Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuua amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo akamwambia mwanawe, nilete tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja, Elisha alikwenda Shunem na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza, na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja, akafika huko akaingia katika chumba kile akalala, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami, naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu. Wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa. Ikawa siku moja, alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua, akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda moja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala sabato. Akasema si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe. Tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda, akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima Karmel. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani alimshika miguu. Gehazi akakaribia muondoe. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache. Maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako. Ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto. Lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa. Amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamuomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi, akatembea nyumbani, huko na huko mara moja. Akapanda, akajinyosha juu yake na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya mchukue mwanao. Ndipo akaingia, akamwangukia miguu akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana manabii walikuwa wakikaa mbele yake, akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani. Kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Tena akaja mtu kutoka Baali-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi, na masuke mabichi ya ngano guniani akasema, uwape watu ili wale. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema uwape watu ili wale. Kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi akawaandikia nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana.